Mawaziri wetu walioko hapa, governors, viongozi wa serikali kuu na serikali ya kaunti na wananchi, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kulete salamu na pole rambirambi kutoka kwa Rais ya Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Ruto. Rais amesema niwasalimie na niwaambie pole sana kwa hili janga ambalo lilitokea tarehe 1 mwezi wa 11 ambaye ilikuwa wiki moja iliyopita. Mimi nimefika hapa na nimekuwa nikiangalia kwa runinga, nikitazama, nikiongea na viongozi wetu kuweza kujua mambo ambayo yalitokea. Tulipokea huo ujumbe na kuona mambo ambayo ilikuwa inaendelea na roho ya uchungu na majonzi mengi. Nimekuja hapa, nimeweza kutembea na nikaona ile sehemu ambayo ilifanyika, na mimi pia nasema pole sana watu wetu. Mutyo, mutyo, poleni. Hilo jambo nafikiria ni jambo pengine hatujawahi kuona kwa nchi yetu kwa muda mrefu sana, kwamba maji na udongo unaweza kutoka sehemu ya juu na hata ikabadilisha vile river inaenda. It has changed the course of that river. Na mahali ambapo tulikuwa na familia wanaishi, mahali tulikuwa na mashamba, tumekuwa tu na mawe na maji. Poleni, poleni sana wote ambao wameweza kuathirika. Poleni kwa hili janga ambalo ni jambo ambalo imeweza kutuumiza mioyo sana. Na mimi kama mama wa taifa nilisema nitafika ili tuweze kulia pamoja. Maana Biblia katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 15 inatuambia kwamba furahini pamoja na wale wafurahio, lieni pamoja na wale waombolezao. Oboiboitu koboto cheboiboi, oririe koboto cherirtos. Rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. Siku ya leo tumekuja kulia pamoja na nyinyi, na tumekuja kusema kwamba ni Mungu ambaye anapanguza machozi ya wale wanalia. Familia wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza kina baba, wamepoteza kina mama, wamepoteza watoto, wamepoteza majirani. Na nafikiria tu ni Mungu peke yake ambaye anaweza kutupanguzia haya majonzi. Biblia pia katika kitabu cha Zaburi 147 verses 3, Zaburi 147 mstari wa 3 inasema hivi: huwaponya waliobondeka moyo na kuyaganga majeraha yao. Inyoi cheiliotin mugulelwekwak akorotei mookwak. Inyoi cheiliotin mugulelwekwak akorotei mookwak. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Wacha Mungu aweze kuwaponya. Wacha Mungu aweze kuwasaidia yale yote ambayo mumepitia. Tunajua kwamba kuna wale wapendwa tumewapoteza na kuna wale bado wako pale hospitali wakisaidika ili waweze kupata matibabu. Wacha niseme kwamba serikali imefanya jambo la maana sana. Serikali yetu ikiongozwa na rais wetu Mheshimiwa William Ruto kuweza kutuma viongozi ambao waliweza kukuja hapa kwa dharura ili kukuja kusaidia watu. Na hilo ndio jambo la maana sana. Hata mimi nitamani kukuja hapo mapema, lakini nashukuru Mungu maana nimeweza kufika siku ya leo. Wacha nishukuru wote, serikali kuu, serikali ya kaunti. Hili janga wakati limetokea imeonyesha ile umoja ambayo watu wa Kenya wako nayo. Umoja ambao unasema kwamba kama ndugu yako, dada yako ako kwa shida fulani, uwe wa kwanza kufika hapo ili uweze kumsaidia. Mimi nimefika hapa Kerio Valley siku ya leo na imenikumbusha miaka mingi nikikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Butere Girls. Tulikuja hapa kwa ajili ya kufanya tour ya geography. Miaka mingi sana, zaidi ya miaka pengine 40. Na wakati tulikuja hapa tulitembea na nilishangaa sana, nikaona vile Mungu ameumba dunia. Lakini jambo ambalo sijawahi kusahau tangu wakati huo ni kwamba niliona kwamba kulikuwa na ukavu kidogo, hakukuwa na miti. Lakini najua nimekuja mara nyingi na mara nyingine hata nikikuwa katika ofisi nikiwa mke wa Deputy President. Lakini wakati nimekuja leo hapa haswa, maana nimekuja sehemu zingine, nimeshukuru Mungu kwa ajili ya miti mingi ambayo nimeona. Sio kama vile wakati tulikuja tukikuwa shule ya upili. Na wacha nishukuru viongozi, wacha nishukuru familia, kwa sababu tukiona hii miti yote ambayo imepandwa ni kwa ajili ya umoja ya serikali, serikali ya kaunti na pia familia, watu binafsi. Governor amesema kwamba na viongozi wengine, Mheshimiwa Murkomen, wameongea juu ya kuweza kufanya conservation katika ile sehemu ya juu. Na mimi nataka kuahidi wananchi kwamba nitashikana na idara ya serikali ile ambayo inafanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba conservation imeweza kufanya huko juu, ndio tuweze tusiwahi kukuwa na janga kama hili tena, kwa sababu hatujui mambo ya kesho. Lakini kwa sababu Mungu ametujalia tukue katika uongozi wakati huu, ni lazima tufanye jambo. Kwa hivyo tutashikana na kina mama county, kina mama viongozi wote kufanya conservation huko juu ili tuhakikishe kwamba hakutakuwa na maneno mabaya kama haya ambaye yatapata wananchi wetu. Na hiyo tutafanya kwa ajili ya amani ambayo tumepata katika Kerio Valley. Nashukuru rais wetu, nashukuru mawaziri, Waziri Murkomen, maana kama vile tumesema wakati aliambiwa na rais kwamba hakikishe kwamba hakutakuwa na vita hapa Kerio Valley, ameweza kufanya hivyo, sio tu kwa ajili ni mtoto wa hapa, lakini kwa ajili Mheshimiwa Murkomen ni mtoto wa Kenya na anaelewa kwamba Wakenya kila sehemu lazima wakae salama. Na hiyo ndio tunataka. Mimi nawaombea kwamba hapa Kerio Valley tuendelee kukuwa na amani. Tusiwahi kushika silaha kumuumiza ndugu mwingine. Tujue kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu na lazima tupendane. Na wakati Nimeketi hapa, gavana wetu wa Elgeyo Marakwet Wesley ameniambia kwamba hata jana kuna wandugu wa Pokot wamekuja hapa jana na wamelete mbuzi kusema kwamba tukuwe na chakula ya wakati huu na amani iweze kuendelea katika Kerio Valley. Tukikuwa na amani, hakuna mtu ataishi na wasiwasi. Mimi huwa nasema kwamba wakati nchi ama wakati sehemu haina amani, watu ambao wanaumia zaidi ni wale kina mama na watoto ambaye mmeona wameketi pale na wale watoto ambao wamesimama pale. Kwa sababu mimi nikiwa mama, pengine nimebarikiwa na watoto wawili, watatu, watano, wasita. Wakati hakuna amani na tuseme tunaanza kutembea kwenda sehemu nyingine kutafuta amani, ni mtoto yupi nitashika mkono? Pengine niko na wawili ambao wameanza kutembea, pengine niko na mmoja nambeba mgongoni, na hata pengine mimi ni mjamzito. Nitabeba nani? Nitaacha nani? Na mimi kama mama siwezi kuacha watoto wangu. Na pengine wakati huo baba amesema kwamba wacha nitembee huko niende nione kwamba tuko na amani. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba wananchi wote wa Kenya, sehemu yoyote tuliyoko, wacha tudumishe amani. Amani ndio itasaidia nchi yetu ya Kenya. Maana hata kama rais anafanya kazi ambaye anafanya, kama hatuna amani itakuwa vigumu sana. Na asante sana watu wa Kerio Valley, maana leo tumekuja tumepata ushuhuda kwamba amani inadumu katika Kerio Valley. Amani inadumu Baringo. Amani inadumu kule Samburu, kule Silale, kule Turkana, kule East Pokot, kule West Pokot, sehemu yote amani inadumu. Hiyo ndio itasaidia nchi yetu ya Kenya iendelee mbele. Maana kila mtu atakuwa anajishughulisha na kazi yake, kama ni ukulima ama kazi nyingine, bila kuangalia nyuma, kusema pengine wakati ninashika jembe yangu kulima, pengine adui atanipata kama sina habari. Kwa hivyo nimekuja leo kusema poleni sana wa ndugu zetu, watu wote, wacha Mungu awafariji, na najua kwamba serikali inafanya mambo mingi na jambo lolote kuhakikisha kwamba mtaendelea kukua salama. Yale manyumba mmesikia mawaziri akisema kwamba watu ambao wamepoteza manyumba watasaidika, watoto watasaidika, na watu wote watasaidika, mabarabara yatajengwa. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba Rais William Ruto anawakumbuka kila siku. Rais William Ruto anakumbuka watu wa Kenya mahali kokote waliko. Hana ubaguzi kusema siwezi enda hapa, siwezi kufanya hili. Yeye anafanya kazi kuhakikisha kwamba watu wote wa Kenya wanaweza kupata yote ambayo wanahitaji ili waweze kuendelea. Wakati tumekuja tuliongea na maidara ya serikali, Waziri Ruku amewaambia. Tuliongea na ndugu zetu kutoka county government na kutoka serikali kuu. Siku ya leo tumeweza kuwaletea mchele gunia 600, maharagwe gunia 520, hizi iron sheets ya kuweza kujenga nyumba zenu 8,000, mablanketi 2,000, mattresses 1,000, boxes 50 ya sabuni na vitu kidogo kidogo ya kutumia ambaye tunaita sanitary towels, belts 20.
Wakati huu ni wakati wa nyinyi kusaidiwa. Watu wengi wataleta vitu tofauti tofauti. Mmesikia Mama County akisema ameleta zake. First Lady wa County amesema ametuma mume wake. Mmesikia Mheshimiwa Waziri Chirchir amesema mambo yake, mawaziri wote, Waziri Murkomen. Wakati huu ni wakati tumeletewa. Lakini haya mambo yote yakishaisha tarehe 21, tukishawaweka wapendwa wetu kupumzika, itakuwa pia wakati wa kuweza kushikana mikono ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Kameche asomok ale yekakobata ng'alechu tugul ketoretkei. Mametok serikali. Serikali nebo Mheshimiwa Arap Ruto komite ak akwek akoi. Ko yetoretech serikali ketoretkei ak ichek. Ko ki biikab kokwet. Ingen mite ng'alek chebwone cheibwoti chito kole kiabet baba nenyu, kwabet mama nenyu, kwabet tupchet. Ko kameche asom kaniset ale ongenam eunek bichu. Kameche asom biikab kokwet ale ui rutochi tupchet noto nekonyor ng'alechu. Kase ilechi iune keng'etite ano rani, tos kokitoretin eng or ne? Ongerikchigei. Ng'olyot notok nechome Jesu Kristo. Yerikchinech serikali, yerikchinech county government, ko ongerikchigei akichek. Karo yutok ng'wong'et ale o biik cheochamegei, munapendana. Amu karo korik ale malolchin korik. Ko ongemushigei, ongipkikatkei kiro kele tos une. Ako ongetech community nenyonet kot koit ole kiu kotomo kobit ng'olyondoni akot kot kosir. Ko kongoi mising, ngoberurok Jehova, kibendi tugul eng safarini kotatun ketar nyasutionitoni kokinyoru. Kongoi mising, ngoberurok Jehova.
Asante sana Mama wa Taifa.